Welcome back. ODM party leader Raila Odinga has called for patience from those pushing to unseat President William Ruto before 2027, insisting that leadership changes can only happen through the ballot and that moment is still far off.
While standing side by side with President Ruto in Kilifi during the burial of Governor Gideon Mung'aro's father, the two leaders struck a tone of unity, pledging to work together to heal and unite the nation, as Jürgen Nambeka now reports.
As Kenyans held protests across the country to mark 1 year since the killing of Gen Z youth last year, President Ruto and Raila Odinga were in Kilifi County comforting Governor Gideon Mung'aro. When Odinga stood to speak, he appeared to apportion blame to opposition leaders, saying they had no power to remove President William Ruto from office.
Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha. Tutarudi. Tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje. Alafu jitokeze. Fanya kampeni vile inafanyika katika nchi zingine. Kusema wewe unatoka, utatoka, utatoka, wananchi ndio watatoa mtu nje, sio wewe.
His jabs seemed to target former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of promoting divisive politics that would not benefit the nation.
Wako wengine wako na shares kidogo, wengine hawana shares. Hiyo ni taifa gani? Kama wewe una shares, mbona unatoa ushuru? Unatoza ushuru sababu gani kama wewe huna shares? Hiyo tunasema hii ni mambo ya ujinga. Moja. Aka tuko na tofauti ya kisiasa, ya kisera, hiyo ni sawa. Tuwe na tofauti ya kisera, lakini ikifika mambo ya kujenga taifa la Kenya, tuwe kama kitu kimoja.
President William Ruto supported the call, stating that he would work with all leaders, including Raila Odinga, for the sake of the nation. Referring to the demonstrations witnessed in several parts of the country today, he called for peaceful action without violence or destruction of property.
Hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano, pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi taifa letu la Kenya ndio hili, na ni nafasi yetu na ni wajibu wetu.
President William Ruto urged Kenyans to ensure their actions uphold the law and do not hinder the country's progress and development. Yugen Ambeka, NTV, Kilifi.